Bongo. Story tatu. Story tatu.
Story nyingine ni hii hapa kutoka kwa Msaga Sumu, mmoja wa watu ambao inasemekana na wanadai kuwa yeye ni mwanzilishi wa Singeli. Kilichotokea ni mabishano na vijembe vya hapa na pale kati yake na wasanii waliokuwa wanahiti katika mziki huo kabla ya sasa kuonekana kama Singeli iko chali hivi. Msaga Sumu amerusha jiwe gizani tena akisema alijua kuwa Singeli ingekufa kwa sababu watoto waliohiti ghafla walianza kugombana wao kwa wao, jambo lililosababisha kupotea kwa mziki wao. Msaga Sumu.
Singeli naweza kusema imekufa au itakufa, ilikuwa kitu kimoja. Unajua Singeli mimi ndo mwanzilishi kama nilivyokuambia. Lakini bado hakuja watu kutaka kubishana. Unajua muziki wote ni support. Hata Bongo Flava hapa ulifikia mpaka na kwa masupastar wengi kwa sababu ya ushirikiano. Singeli kwa ina ushirikiano. Mimi kiukweli mimi binafsi yangu mimi waga sina bifu na mtu. Kwanza elewe hivyo. Ila wenyewe kwa wenyewe watoto wadogo walikuwa wana bifu lao wenyewe kwa wenyewe, sijui bifu gani. Na bado hii ya kupata nyimbo zao mbili mbili tatu hizo kuja kuvuma nini wakaonekana shama za biashara. Kumbe muziki haupo hivyo. Kwa hiyo muziki mimi ninaujua kabisa muziki huu wangiua mapema sana. Lakini mimi naamini nashukuru Mungu kwa sababu mwenyewe unajua mimi hata mwenyewe kwa mara kwanza kwa story tu nyimbo kwa sababu ya longolongo la watoto. Unaweza kutoa nyimbo na wanakuja na wanakuigizia wanatoa. Asili kwa ubunifu ilikuwa hakuna. Mpaka tunaonekana wote tunafanya kitu hichi. Ndio mimi sasa nimekuja kistari yangu mwenyewe kabisa kwa sababu mimi ndio mwanzilishi, nataka muziki ufike mbali na sio lengo langu ni uachie hapo. Ndio maana najitahidi sana kufanya vitu vizuri ili watu wapokee.
Na hizi Msaga Sumu anatupa jiwe hili kwa Manfongo au Sholo Mwamba. Sijajua, tuanzie tu Facebook muda huu, tuambie chochote kile. Then tunageuza hapa na pande la Planet Bongo. Sijajua leo nani analitoa, atakuwa anakula ile pande. Endelea kusubiria Big Chawa yupo kitaani, atakutana na nani utafahamu hapa hapa. Dakika 10 za maangamizi leo kasimama the Underground King Mansoli. Boom, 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 boom.
Hiki ni kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kazi kazi, haina uduanzi.